Wakuu tumeconsult sasa hivi kwamba tutaingia, na kwa amri hiyo ndogo iliyotolewa na majaji, maana yake ni kwamba kuanzia kesho, iwapo itapangwa kesi kuendelea kesho na siku zingine, wanachama wetu waje, kwa sababu jeshi la polisi lilipoulizwa na majaji katika consultation wamekana, wamesema hawajatoa amri ya watu wowote kuzuiliwa. Sasa ndio nasema hivyo sasa, si ndio wamesema? Kwa hiyo maana yake kama wamesema hivyo, maana yake ni kwamba tuje tuingie, wanachama wetu waje, wataingia. Kwa hivyo niombe sasa tuingie kwa utaratibu ambao hautaathiri mwenendo. Wanaopanda juu watapanda, alafu tutajipanga tu kuingia mmoja mmoja ili tusiathiri mwenendo. Na kesho kama shauri litaelekezwa, basi wanachama wetu waje, na tunawasihi jeshi la polisi, kwa sababu mlipoulizwa na majaji mmesema hamjatoa oda ya kuzuia, polisi wasituzuie. Na wanachama wetu mje, tusikubali kufanyiwa vitendo vyovyote vile vya ukatili vya kishenzi, tusikubali. Tusikubali kufanyiwa vitendo vya namna hiyo. Ukipigwa shavu la kushoto, geuza la kulia, lakini kabla hujapigwa la kulia, sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, alafu yafuate hayo maelekezo ya Roho Mtakatifu. Tumeelewana jamani? Haya.